Hello everyone, karibuni sana katika kipindi chetu cha Kungfu na Maisha. Leo uko nami Master Mfaume, lakini nikukaribishe kunifollow kwenye Instagram master_mfaume na YouTube napatikana kama Master Mfaume. Leo tunaangazia changamoto kadhaa ambazo wanazipitia wale wanaohitaji kuja kujifunza Kungfu na hatimaye kujikuta wenye kukata tamaa. Nini kinatokea? Miongoni mwa sababu nyingi, leo tutaangalia sababu tatu ambazo zinawafanya watu wafeli katika ndoto zao za kujifunza Kungfu. Hatua ya kwanza ni maneno ya wale ambao wameshindwa kufanya kile ambacho wanataka kukifanya. Mtu ambaye alijaribu kujifunza Kungfu, alipitia changamoto, alipata matatizo, anaamini aliyokutana nayo ndio uhalisia wa Kungfu. Lakini sehemu ya pili ni kukosa mwalimu sahihi. Watu wengi wanaamini ukijua kucheza Kungfu basi unaweza kuwa mwalimu. Hili ni tatizo ambalo linasababisha watu wengi washindwe kutimiza ndoto zao. Lakini sababu ya tatu ni pupa kwa wale ambao wamefika darasani, wamepata bahati ya kukutana na mwalimu, anataka wiki moja, wiki mbili awe kama Jet Li, awe kama Bruce Lee, kitu ambacho hakipo katika maisha. Kila kitu ni prosesi. Hivyo usikate tamaa, bado unayo nafasi. Kungfu kwa rika zote na jinsia zote. Unaweza kuwasiliana nami kwa 0788984028 na pia tunaweza kukufuata popote. Kama una changamoto ya muda, usisite kuwasiliana nasi. Hakika tupo kwa ajili yako, iwe binafsi, iwe familia ama watoto wako. Karibu sana.